Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Matibabu, nadhani wakati wote watarudi uwanjani.
Labda kuelekea sasa mzunguko wa pili unarejea sasa, washabiki wa Yanga tegemee nini na benchi la ufundi kama meneja mmejipangaje?
Sisi tumejipanga kama unavyoona kwamba mazoezi yanaenda vizuri, kila kitu kiko sawa sawa. Wachezaji waliopo na ambao wamerudi kwenye timu ya taifa wataripoti Ijumaa, na sisi tuna mechi ya mwanzo Mbeya na Mbeya City tarehe 13. Nadhani kila kitu kitakuwa vizuri kwa sababu target yetu ni kurudi kwenye ubingwa.
Shukrani.
Asante.
Labda kambi ya hapa nani unaizungumziaje meneja, ukiwa ni mzoefu wa kempi hii ya Stellenbosch?
Kempo hapa ni nzuri kwa sababu unajua hapa ni mbali na mjini lakini kuna utulivu mkubwa sana, kuna facilities zote, kuna uwanja kama mnavyoona, kuna gym, kuna swimming pool, kuna vitu vingi, vingi ambavyo wachezaji wanakuwa busy na utulivu, hakuna fujo, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuwasumbua. Kwa hiyo hapa wao wenyewe wana enjoy, ingawa ni mbali na mjini, lakini wanatumia muda mwingi kupumzika.
Share experience, wachezaji ni watu wa namna gani kwa kipindi chote ambacho umeishi nao?
Wachezaji ndio hivyo kama wachezaji, lakini mimi kwa kweli wana heshima, wanatii yale ambayo wanaelekezwa na mwalimu na wanafuata sheria zile za kampu.
Nini siri ya mafanikio? Umedumu Yanga kwa muda mrefu kwa miaka 10. Labda tuwaambie sasa siri ya mafanikio.
Siri ya mafanikio ni sema ni uwajibikaji na ni uwajibikaji hasa na kumheshimu kila mtu. Unajua unapomheshimu kila mtu na wewe anakuheshimu, kwa hiyo kazi yako inakuwa vizuri zaidi.
Asante sana.
Tunaweza kuongea na Haruna kidogo.
Au.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.